Nikukaribishe sana katika sehemu hii ya 5 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kwa Nini Latifa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Festo Mgaya, anapatikana kwa simu yake ya 0712 61 14 75, na msimulizi ni mimi FelixMwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu yetu ya 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu ya 4 tuliisha pale ambapo wakati Erasto anaenda shule akipanga kwamba mapenzi yaishe, Latifa naye alikuwa amepanga kumtuliza Erasto. Je, nini kitaendelea? Na tayari Erasto alikuwa mikononi mwa Latifa. Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana katika sehemu hii ya 5. Mara baada ya Erasto kutulizwa vizuri na mrembo yule wa Kitanga, alijikuta hasira zote zikiwa zimeisha, akajikuta anaanza kujichekesha chekesha kama mtu aliyekuwa anatekenywa vile. Erasto hasira zote ziliweza kumuisha. Jamani, wanawake wana mbinu. Kwa nini najikuta bwege na mdhaifu kwa Latifa? Alikuwa anajizungumzisha tu moyoni Erasto, lakini hakupata kabisa majibu. Bado binti yule alikuwa anaendelea kumlainisha Erasto kwa maneno matamu mpaka Erasto akakosa kabisa cha kuzungumza. Alibaki amedoa tu kwa mrembo yule. Alikuwa hana cha kuongea tena Erasto. Alikuwa hana kabisa cha kuzungumza Erasto, lakini kumbuka wale walikuwa na wanafunzi. Erasto alikuwa kidato cha 4 na Latifa alikuwa kidato cha 5, lakini mambo waliokuwa wanafanya wale wawili yalikuwa ni kama watu wazima ambao wameoana au wapenzi ambao hawasomi. Siku ile ile jioni wale wawili waliweza kwenda hotelini. Ikumbuke kwamba Erasto familia yake ilikuwa ni familia hali ya chini sana, lakini hata alikuwa hawaoni huruma kabisa wazazi wake jinsi walivyokuwa wanahangaika kutafuta pesa za kumsomesha. Erasto alikuwa anatoka kwenye familia duni sana, lakini mrembo Latifa alikuwa ni mtoto wa kigogo mmoja katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hivyo pesa kwake ilikuwa ipo ya kutosha binti yule. Waliweza kuelekea hoteli moja iliyokuwa Sinza Palestina, na kipindi kile hawana nguo za shule na hakuna hata mmoja aliyekuwa anaenda nyumbani mara baada ya kutoka shuleni. Walizivua tu na kuziweka kwenye mabegi yao na kisha kwenda hotelini. Waliweza kwenda hotelini baada ya kutoka shule. Kufika pale wanaambiwa kwamba chumba 50,000. Erasto kucheki hana hata mbuni, akajifanya kutafuta pesa kwa kuwa aibu mbele ya mrembo Latifa, lakini kumbe hakuwa na pesa kabisa. Hakuwa na pesa yoyote Erasto. Nimesahau wallet yangu nyumbani, alizungumza vile Erasto, lakini Latifa alikuwa anajua kabisa kwamba Erasto hana pesa kwa siku ile. Alikuwa anajua kabisa. Usijali, mimi nitalipa tu, alizungumza vile mtoto wa kitajiri Latifa. Erasto akajikuta na tabasamu huku akiwa anajisemea katika moyo wake, yes, leo hapa achomoki mtu hapa, lazima nimbananishe. Alikuwa anazungumza tu katika moyo wake Erasto. Mara wawili wale wakazama ndani. Walipoketi kitandani, kila mmoja alikuwa anamtazama mwenzake wasijue nini kilichokuwa kinaendelea. Lakini mara baada ya dakika kama 5 hivi, Erasto akajikuta roho ya uoga inamuondoka kabisa. Hapo ndipo mchezo ulipoanza. Hapo ndipo mchezo ulipoanza mle chumbani. Mara Erasto anamsogelea binti ule huku jicho lake likiwa limejaa mapenzi tele. Mara mtoto ule pia wa Kitanga hajapumua vizuri. Mkono ya Erasto huko kifuani kwa binti ule. Binti naye akajikuta akili zinamruka na kujibu mapigo kwa Erasto. Si mchezo ukaanza bwana. Kwa mara ya kwanza kabisa Erasto akajikuta anavunja amri ya 6. Ilikuwa ni kwa mara yake ya kwanza kabisa Erasto anafanya tendo. Binti naye hakutaka kabisa kuwa nyuma. Ikumbuke kwamba Latifa alikuwa ni mtoto wa Kitanga kule mapenzi yalikotokea. Aliweza kuutawala mchezo vya kutosha kwenye mwili wa Erasto. Binti yule alikuwa akienda sawa sawa na kasi ya Erasto, hakutaka kabisa kuruhusu hata mpira utoke nje. Alichokuwa anakifanya alikuwa anahakikisha anatawala mpira muda wote, hasa eneo la katikati. Raundi ya kwanza iliweza kumalizika Latifa akiwa hoi, lakini sekunde kadhaa baadaye simu ya Erasto ikasikika. Ilikuwa inaita. Kuangalia mpigaji hakuwa ni mwingine bali alikuwa ni Andrea.
Alikuwa ni rafiki yake Andrea ndiye aliyekuwa anampigia. Kumbuka kwamba mwanzo rafiki yake alimtahadharisha kwamba ni hatari sana kuwa na mrembo Latifa. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri itwayo Kwa Nini Latifa. Je, simu ile ya rafiki yake Andrea ilikuwa inahusu kitu gani? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo, ambayo hii itakuwa ni sehemu ya 6 ndani ya Kwa Nini Latifa.